Hapa ni katika dimba la Kanyamazane. Ni Young Africans leo hii inacheza dhidi ya TS Galaxy katika dimba hili, ukiwa ni mchezo wa pili wa kirafiki katika maandalizi yetu ya kujiandaa na msimu unaofuata. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, karibu uweze kupata dondoo kadha wa kadha kutoka kwa meneja habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe, ikiwa ametuacha siku mbili hizi. Shekhe, habari za Durban?
Habari za Durban.
Durban.
Kuna majina mawili kule, ni Durban na Durban.
Aha.
Tegemea wewe umekulia wapi, umesoma wapi, ada yako ilikuwa shingapi, marafiki zako walikuwa nani, ulikuwa unakaa siti gani darasani, mbele, katikati au nyuma, ndio unaweza kutofautisha kati ya Durban na Durban.
Okay. Nani? Na Durban. Sawa, leo tuna kibarua kingine hapa mara baada ya kuwakosha wananchi kwa kiwango kizuri kilichoonyeshwa na players wetu kwenye mchezo dhidi ya Augsburg. Leo tunashuka hapa dhidi ya TS Galaxy. Kipimo kingine hiki. Vipi, unazungumziaje hili?
Kwanza ni kipimo kizuri sana kwa sababu tunacheza na timu ya ligi kuu ya nchini Afrika Kusini. Sisi Yanga hatuchezi na wahudumu wa hoteli, hatuchezi na timu za madaraja ya chini huko, tunacheza na timu kubwa ambazo zinatugea kipimo kikubwa kuelekea kwenye malengo makubwa ambayo tunayatafuta msimu huu wa 24-25. Ni pitch nzuri, ni pitch ambayo hata Tanzania unapata viwanja kama hivi. Na bahati nzuri pia leo mechi iko live, watu wanaitazama. Mechi za Yanga sio kama biashara ya bangi hivi kwamba utaificha ficha watu wasione. Watu wanatakiwa watazame, wa enjoy football. Kwa hiyo ni kipimo kizuri, na nimemsikiliza Master Gamondi amesema plani yake ya leo ni kuhakikisha kila mchezaji anapata nafasi. Sasa hapo ndipo ubaya unapokuja. Kwenye kila mchezaji apate nafasi.
Apate nafasi.
Mimi naye tumekuwa mara nyingi tukizungumza kwenye interview zetu kwamba Shahani ameimprove kiwango chake, Farid Musa yuko juu, Dennis Nkane yuko juu, watu walikuwa hawajawaona. Sasa leo TS Galaxy wameletewa hiyo pilipili.
Okay.
Watachagua wenyewe.
Okay.
Waifanye kuwa mboga au waifanye kuitumia kwenye kachumbari.
Okay. Sawa. Tumeshuhudia sisi mchezo wa TS Galaxy ilikuwa dhidi ya mchezo wao uliopita walicheza katika michuano hii ya Mpumalanga.
Ilikuwa ni Mbabane wale Swallows
Umeshuhudia kiwango cha Mbabane Swallows, kiwango kizuri ambacho amekionyesha, na unakiri kwamba hiki ni kipimo kizuri kwetu. Kwa sababu unasema pre-season unatakiwa uanzie timu ndogo ndogo. Kwetu sisi tumeanza na mfupa kama mgumu hivi.
Kuna mtu alitoa hiyo hoja na amesahau kwamba mwaka jana kwenye pre-season yao alipata kipimo kikubwa. Kipindi cha kwanza wakala goli 6, hawakurudi wakaanzisha fujo. Kwa hiyo sio kila timu ina uwezo wa kupata mechi kubwa kwenye pre-season. Sio kila timu ina uwezo kwa sababu ni daraja tofauti, unakutana na timu kubwa, inabidi ujiandae. Watu ambao wanatafuta sifa kwenye pre-season ndio wanafanya vitimbilio vidogo. Sisi tunatafuta, angalia huko Ulaya she, kuna mechi unakuta Man City anacheza na Barcelona, Man U anacheza na PSG. Ziko mechi nyingi ambazo ni timu kubwa zinacheza. Kwa hiyo sisi hatufanyi fanyi tu, tunafanya kwa sababu tuna nguvu na uwezo na sababu ya kufanya. Lakini pia kwenye biashara ya kutangaza brand ya timu yetu, huwezi kuja Afrika Kusini huku ukachukua timu ya daraja la tatu ucheze nayo. Cheza na timu kama TS Galaxy, cheza na Augsburg ambazo nje ya faida za kimpira unapata pia faida za kibiashara, unauza kwa ukubwa brand ya timu yako. Hiyo ndio level, ndio daraja ambalo Young Africans tunaelekea sasa hivi huko.
Okay. Kuna namna tulizungumza siku chache zilizopita kuhusu chemistry ya wachezaji wetu. Ulisema wamezoeana sana. Lakini siku zinavyozidi kwenda unaona nini? Kama mtu unavyozoeana na kitanda ukiwa na usingizi ama ikoje hii sasa hivi?
Yaani chemistry ya timu yetu, hata watoto waliozaliwa kwenye mfuko mmoja hawaelewani kama ambavyo wanaelewana wachezaji wetu. Yaani hata wale Chobis Queens wale. Unawajua Chobis Queens wale, wale hawaelewani kama ambavyo wanaelewana Maxi Mpia Nzengeli na Duke Abuya.
Twins wale.
Hawaelewani hao kama Chama anavyoelewana na Stefan Aziz Ki. Bado hawaelewani hao kama Jumanne anavyoelewana na Prince Dube.
Na viungo wake.
Lakini usimsahau Para Solo Nicolas Anelka amezaliwa upya, amekuja kivingine, ametoa nywele zote, amekuja kama Solo sasa. Unajua movie ya Solo? Anakuja kama Solo sasa, kwenye miti, kwenye madaraja chini anapita Clement Mzize. Kwa hiyo tuna timu nzuri sana. Angalia kwenye midfield sendo kumesheheni ubora wa wachezaji. Kumekuwa Alhadi Alidi Aucho, yuko Mudathir, yuko Shehani Ibrahim, yuko Shua Boy. Kumesheheni ubora wa wachezaji eneo hilo. Ukija kwenye eneo la ulinzi peke yake leo imetolewa tuzo za beki bora. Sisi tumeingiza mabeki wawili pale. Ameingia Ibrahim Bacca, ameingia pia na Kwasi ya Watola na mtu mwingine ameongezwa pale kwa ajili ya kubalance, lakini pia ilibidi aingie pale Dickson Job au aingie Ois Lomalisa ambaye amecheza msimu uliopita. Tunao timu ambayo imesheheni ubora kwenye kila eneo. Goalkeeper Djigui Diarra anawania kipa bora, mabeki wetu wanawania mabeki bora, viungo wetu wanawania viungo bora, wafungaji tumetoa mpaka top scorer. Nini kingine unahitaji kutoka kwa Young Africans zaidi ya kuzungumzia kwa muunganiko ambao tuko nao leo? Kwa mara nyingine watu wanakwenda kuushuhudia hapa, na mechi ni unajua hawa TS Galaxy na hao wanacheza ni timu ambayo ina playing style nzuri sana, na sisi tunataka timu kama hizi. Tukicheza nao tukikimbizana, maana yake unapokwenda kwenye CAF Champions League kule unakutana na watu ambao wanakimbia namna ile, speed namna hiyo inatusaidia sisi kwenye maandalizi.
Kuna vitu nimeona hapa kama ni maandalizi ya Agosti 4, Baleke ameanza kujifunza kushangilia.
Jumanne
Ukiachana na ile popo style akipiga humu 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 humu, bado kuna vitu vingine kama ameanza kuvionyesha hivi.
na kusalimia pia watu. Ameanza pia kusalimia atapokuwa anaingia kwenye wiki ya wananchi. Tunamuita Popo Jumanne Baleke, anakuja pale. Unajua tunasalimia watu kidogo anapiga. Na ameniambia leo tena. Yani unaibia siri watu. Prince Dube ana aina yake ya kushangilia mpya.
Mpya.
Ametrain kambini tumeiona, na ameniambia inshallah leo akifunga ataizindua hapa. Jumanne pia akaniambia sijapiga popo, nataka nipige popo. Walid Mzize pia ana staili mpya ya kushangilia.
Maana ile mechi mpya ya kushangilia.
Kwa hiyo tumetrain pia kufunga na kushangilia. Kwa hiyo leo inshallah tukipata nafasi mtashuhudia vyote viwili, namna ya kufunga magoli mazuri na namna ya kushangilia vizuri, tukijiandaa na Agostine Benjamin Mkapa.
Okay.
Hiyo ndio sherehe kubwa ya kimpira mwezi wa 8, Agostine Benjamin ndio sherehe kubwa kabisa ya kimpira. Wachezaji wakubwa wote wako hapa, tutaenda kuwaona.
Tumalizie hali hapa, tueleze ratiba mara baada ya leo. Pia tuna mechi nyingine sisi hapa Afrika Kusini.
Yes.
Bado tunaishi. Unajua siku 10 na ngapi sio kukaa. Sisi tunaishi
Sio kukaa, tunaishi. Kuna tofauti ya kukaa na kuishi. Sisi tunaishi Afrika Kusini. Ndio maana unaweza kutoka hapa Mpumalanga tukaenda Durban, kutoka Durban unaenda zako labda Free State, hiyo Free State tunakwenda.
Unaenda Durban, Soweto.
Kwa hiyo tukitoka hapa tutaondoka kesho hapa tutaelekea Johannesburg. Na habari njema ni kwamba tukifika Johannesburg kesho tunakwenda kuungana na profesa aliyejaliwa kuujua mpira Pacome Zouzoua.
Ameshaingia.
Tutaungana, yuko tayari Johannesburg, tutaungana naye pale. Ilikuwa awai mechi lakini tukaona muda anaofika na huku taratibu tukaambiwa tafuta sehemu pumzika. Sisi kesho tukija asubuhi tunakuchukua, tunaelekea zetu Free State. Kwa hiyo Kaizer Chiefs sasa ndio watakwenda kuona ule utatu mtakatifu. Kaizer Chiefs kwepa kwepa.
Osberg kaukwepa kwepa hivi.
Sasa Kaizer Chiefs atakwenda kuupata utatu mtakatifu.
Okay.
Na watu wasichangae, utatu mtakatifu wewe unatupangia sisi tuna tatu. Kwa hiyo unaweza ukaekewa, unaweza kama mtu ana bahati mbaya akaekewa Maxi Duke Pacome. Hiyo sasa una bahati mbaya. Yaani kocha amedhamiria ubaya. Anakuwekea Maxi Duke Pacome. Au mwalimu akaamua sasa kuburudisha dunia, akaweka Chama, Azizi, Pacome. Hapo dunia inaburudishwa sasa.
Inapata raha.
Kwa hiyo Yanga na timu za version tofauti tofauti. Kuna ubaya, utaka ubaya tunakupangia hao watu hao. Ni hatari hao. Tukitaka burudani tunakuwekea kwa burudani.
Tunakuwekea.
Unachagua wewe. Lakini
Sasa siku ya mwananchi itakuwaje? Tutapata burudani, tutafanya nini?
siko mwananchi. Kila kitu kitapatikana, kila kitu, kwa sababu mtu ambaye amekubali maombi yetu naye ni mkubwa Afrika, ni timu kubwa Afrika imekubali maombi yetu, inakuja na timu inakuja na ina medali za CAF. Sio tu unaalika timu kwa sababu iko jirani. Kwamba basi hapo sio kilomita 200, unaalika timu kwa sababu ina medali, timu kubwa.
Ng'ambo hapo.
Kwa hiyo mtu akija pale Benjamin Mkapa kwanza anapata burudani ya kutoka kwa msanii namba 1 barani Afrika. Hii tuiweke sawa hii. Msanii namba 1 barani Afrika, msanii ambaye wimbo wake unaweza kuchezwa na mtu yeyote duniani.
Moja barani Afrika. Duniani.
Sio Afrika, duniani.
Duniani, okay.
Pili, unapata burudani ya mechi ambayo ina viwango vya juu kabisa, yani viwango vya nusu fainali ya CAF Champions League unaipata pia Benjamin Mkapa tarehe 4. Kiingilio ni 5,000 tu Alwatan, na watu wameanza kununua ticket kwa wingi, tiketi zinakimbia mzunguko, watu wananunua sana ticket. Kwa naamini inshallah tutakuwa na tukio zuri sana Agostine Benjamin Mkapa.
Mimi nikutakia kila la heri, ka enjoy hapa.
Shukrani sana.
Bwana, huyu ni mwenyekiti Ali Shabani Kamwe akisema ukitaka kuona ubaya utapangiwa, lakini ukitaka kupata burudani utapangiwa kipimo chako. Mimi ni Alwatan Abdulaziz William Hezron Shemoka yupo nyuma kamera. Mpaka wakati mwingine, bye bye.